Tunachotaka haki zetu.
Kwa ajili ya usalama wenu. Sasa naomba mtulie. Wamekuja polisi kwa ajili ya usalama wenu. Naomba mtulie, mueleze changamoto zenu. Sawa, naomba basi mtulie. Tusogeeni hapo pembeni. Sawa, tunaongea hapa hapa. Naomba mtulie basi. Tunaomba mtulie. Sawa, tutaongelea hapa lakini naomba mtulie.
Ninyi hamko kwa ajili ya kuja kusikilizwa, isipokuwa mmepanga kufanya vurugu ambayo serikali haitavumilia. Kwa tangazo hili mnaelekezwa. Mtendaji, umepanga wapi mkutano? Wapi? Wapi? Haya, hebu waongoze wananchi waende kwenye mkutano tuwasikilize. Mheshimiwa DC ameshafika. Unasikia? Sawa. Haya, waongoze wananchi twende kwenye mkutano. Naomba mnifuate twende ambako mtendaji uko wapi? Mtendaji wa mtaa wa kata uko wapi? Haya, twende.
Wamempa kitu.
Lakini hawezi kuzungumza na ninyi barabarani kwa sababu barabara lazima iendelee kutoa huduma nyingine. Sawa sawa. Kwa unyenyekevu mkubwa tunawaomba muende kule ambako viongozi wenu wamepanga ili Mheshimiwa mkuu wa wilaya awasikilize. Na kama hamtakuwa tayari kuwasikiliza, sasa maana yake mtuambie sisi tuendelee na shughuli zetu. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesikia hisia zenu na amekuja kuwasikiliza. Sasa tunawaomba muende kule ambako mmepanga kusikilizwa. Sawa eh? Wapi? Eh? Mtendaji yuko wapi? Eh? Ameshaenda eh? Si unakufahamu wewe? Nyuma ya, nimeambiwa nyuma ya nani? Eh? Wako pale. Haya, twendeni.
Mheshimiwa Tarafa,
Naam. Sina maoni, sina maoni.
hilo la kupigwa jiwe unazungumziaje?
Sina maoni.
Umemsamehe aliyekupiga jiwe?
Sina maoni. Sina maoni.
Eh.
Jiwe, sina maoni, jiwe lilipigwa hadharani, wewe mwandishi wa habari uliona. Basi nikuombe sana uwaelimishe wananchi kwamba sisi ni viongozi wao, tunakuja kuwasikiliza. Wakienda na mwenendo huu, maana yake tunafahamu kwamba watakuwa na ajenda zingine, hawatahitaji kusikilizwa na wananchi. Kwa hiyo sina maoni zaidi ya hapo.
Kwa nini tusisikilizane hapa hapa kabisa?
Asante sana, asante sana.
Kwenye kata hii ya Sinoni, Sokoni 1. Hapa Sokoni 1 ni mara nyingi nimekuja kusikiliza matatizo ya wananchi, lakini namna ya mawasiliano bado imekuwa ngumu sana kiasi kwamba hamna hata uvumilivu. Leo hii mmenipiga mawe mimi, manake afisa tarafa wenu au hata afisa tarafa wangu huyu ndio anayeniwakilisha mimi kwenu. Manake hata mimi ningewahi kidogo mngenipiga mawe. Sasa na nilikuja naye ili kusudi tuweze kuchukua na matatizo mengine nimuelekeze. Hasa ameenda kutibiwa. Mnasemaje hapo? Sina mtu zaidi ya OCD hapa aliopa hapa, sina katibu, labda mtendaji wa kata leo ndio uwe afisa tarafa. Kwa hiyo huyu ndio afisa tarafa kwa siku ya leo.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.